Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee na kazi. Wale watu wengine nashindana na wao, nyinyi mnawajua wale watu wa makelele mingi, wale majamaa. Mimi nataka niwaambie watu wa Gatunyu, wale majamaa nimewasikiza, wako na hasira mingi, wako na kisirani mingi, matusi mingi na kiburi mingi. Mimi nataka niwaambie wale wajamaa, punguzeni madharau, punguzeni matusi, punguzeni kisirani, punguzeni matusi na mupunguze pia ile kiburi mko naye. Wenye kuamua hatma ya kiongozi wowote ni hawa wananchi wataamua. Si nyinyi ndio mtaamua? Ni nyinyi mtaamua ama mtaamuliwa? Si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge, senator, governor, rais? Si nyinyi ndio mnaamua? Ni nyinyi ama ni mtu mwingine ataamua? Ndio mimi nataka niwaambie wale hawa wananchi, na mimi nataka niwaulize watu wa Gatura, mnaamua kiongozi, mnaamua kwa sura ama kwa kazi? Mnaamua kwa sura ama kazi? Kwa kazi ama kazi? Kwa sarakasi ama kazi? Kila mtu anaamuliwa na kazi ile anafanya. Kweli ama si kweli? Wale watu pia, ati wale watu wako na mpango mingi, kisirani mingi, kiburi mingi, kazi na hawajui na hawana mpango. Ya soko hawajui, ya barabara hawajui, ile ya kujenga sijui nini hawajui, ya masomo hawajui, ya matibabu hawajui. Ama mmesikia wakisema chochote? Wakikuja hapa watasema Kasongo one term must go, finish. Hawana kazi ingine. Ni kweli ama si kweli? Wale jamaa mpango hawana, maono hawana, sera hawana, agenda. Ala, kumbe mnawajua, mnajua hawa watu ati maono hawana, agenda, sera, mpango, hata akili. Ya salala. Mimi nataka niwaulize, kama wangekuwa na akili si wangekuwa wamepunguza matusi watuambie sera? Kama wangekuwa na akili si wangepunguza kiburi watuambie agenda? Kwa hivyo mimi nawatangazia, tutatembea pamoja na nyinyi na tutafaulu tukiwa pamoja. Mimi siendi sana. Hii soko yenu, mimi nisipokuja mwenyewe nitatuma huyu fireman akuja anzishe, lakini ikiwa tayari Disemba, mimi nitakuja hapa mwenyewe kuja kuifungua na kuja kupanga mambo yenu hapa, watu wa Gatura. Gatura hoye!